Bana, mambo vipi? Kama kawa, hii ni hapa, hii ni Mari PC ya Kaskazini. Sasa niko na exclusive interview na Issa Tambuu, tajiri mwenyewe. Mambo vipi?
Poa, niambie bosi wangu.
Unyama.
Karibu.
Asante.
Ndio.
Bana, hongera sana kwa kumaintain. Tulikuona picha yako toka zamani mpaka sasa hivi tunakuona huko hapa na nini. Hongera sana.
Asante sana, karibu sana.
Okay. Tunaona unafanya kazi na Doto. Pengine labda watu hawajui kitu gani, mmetoka wapi, mlianzia wapi, pengine watu wanatamani kufahamu.
Doto. Doto mimi nimemjua zamani kabla hata watu wengi hawajawa kumfahamu kwenye mitandao. Doto alikuwa maarufu Kinondoni, sababu tunajua mtoto wa Kinondoni. Kwa mimi nimekutana naye zamani sana, kwani magari yetu tu haya haya. Kwa mwisho wa siku tukatengeneza urafiki mkubwa.
Sasa uliwezaje kutengeneza urafiki na Doto? Kwa sababu Doto mwenyewe anakuambia alikuwa ni jambazi, yani kuruka, yani yeye kuruka na vitu vya watu nini, kuruka majumba ya watu.
Sasa mimi nimemkuta Doto ashakuwa mtu mstaarabu tu. Nimemkuta mtu Doto ashaacha kila kitu, amekuwa tu mtu mstaarabu, sema maneno mengi. Mimi nilimpenda kwa ajili ya maneno yake yale. Na mimi napenda sana kufurahi. Sasa maneno ya Doto unajua yanakufurahisha. Kwa ndio kilichonivutia kwa Doto. Lakini nishamkuta ameacha mambo hayo, sijui yale ya ujanja ujanja. Ameacha.
Uliamini nini mpaka ukaamini bana atakuwa ameacha? Kwa sababu unajua biashara mnayofanya ni kubwa sana, kwa kumwamini mtu aliyekuwa mapanga ni nje nje.
Sasa mtu si unamwangalia. Unajua mtu mwenye tabia ambaye anaonekana. Unamuona tunajua huyu. Unaangalia unajua huyu, kwa nilimuona hapa nikajua yuko sawa. Hana shida.
Okay. Na unawezaje kuwa naye, kwa sababu mnaona kuna sometimes tunavyomuona kwenye mitandao hatujui pengine ndo alivyo hata mkiwa mnafanya kazi, kwa sababu unajua zile kukiwasha so dakika sifuri tu kwa Doto.
Doto, unajua Doto kwanza ni mtu ambaye anapenda mautani. Doto unaweza akakwambia jambo ukachukulia serious, lakini mwenzako hamaanishi. Kwa hiyo mimi namjua vizuri sana sana. Kwa hiyo ndo maana hata hanipi tabu.
Hamjawahi kupishana kwa namna?
Hajawahi hatuwezi. Sasa mimi si Doto namjua vizuri kuliko chochote yani.
Okay. No.
Yeah.
Na hivi tulivyoona alitrend juzi hapa, na by the way na wewe uko unashindilia kwenye zile comment, unashindilia, hakumind hata kidogo.
Awe sasa najua ni mtu ambaye tunataniana Doto. Unajua Doto si mtani wangu. Mimi Mnyamwezi yule Mzaramo. Kwa ni ile kutengeneza tu content, lakini watu ziwavutie. Unaona? Zilimfanya amepata hela nyingi sana kipindi kile. Kwa hiyo lakini mwisho wa siku yuko salama tu, ile tunatania tunafanya nini.
Na kuhusu afya yake yuko fresh.
Yuko vizuri kabisa. Sasa unadhani mwenye ukimwi anawaga vile? Yuko sawa.
Na pengine ulikuwa naye karibu alivyokuwa na trend, wewe alikuwa yani yeye alipokeaje kwanza alivyo trend tu?
Sasa yeye anajali, Doto anajali. Haja. Yeye kwanza ndo anafurahia mmenipa hela. Mali alikuwa busy sasa matangazo mengi. Kwa hiyo mwenzake alikuwa anaona ni sawa tu.
Acha basi. Kwa hiyo akafurahi fresh tu.
Kabisa kabisa tena yani.
Dai bana. Pengine mzungumzie Doto kidogo, yani kwa kidogo tu tunamjua, lakini wewe unakaa naye zaidi, unafanya naye biashara, pengine watu wanatamani kujua yeye ni mtu aina gani kwako.
Mimi Doto unajua ni mshikaji wangu kabisa yani. Ukiniuliza Doto mimi na kwanza mimi napenda comedy. Yaani mimi ndo shabiki, naambia siku zote mimi ndo shabiki yako wa kwanza Doto. Napenda maneno yake yale. Unajua maneno yake ya ajabu ajabu yanakufanya unacheka na hayaishi, kila siku ana mapya. Kwa hiyo umeona lakini mtu ambaye ana shida. Tusema sasa ndo hivyo tu maneno. Kwa maneno wala utakoma.
Acha basi.
Lakini kama unapenda masiara kama mimi utaona ni maisha mazuri, lakini kama upendi utachukia. Unaona vipi, lakini kumbe ndo alivyo. Yeah.
Okay. Tukirudi kwenye biashara, pengine watu wanaona magari hivyo, Doto magari, na by the way anapush sana, na pengine mtu anatamani kufahamu nyie mtu akitaka gari, tunaona makampuni mengine wengi wanatangaza bana, njoo na kidogo kidogo hivyo unapata gari. Pengine kwa hapa ofisini kwenu hii imekaje?
Sasa sisi tuna aina tatu za malipo. Aina ya kwanza ni cash, tunapokea cash, yani malipo ambayo yamekamilika. Lakini aina ya pili ni ile kuweka kidogo kidogo, ukimaliza ndo unachukua gari lako. Na aina ya tatu ni kukopeshwa. Sasa hapo ina maana inabidi uwe na asilimia 60, alafu inayobakia ndo tunakukopesha hiyo asilimia 40.
Okay. Hiyo imekaa poa.
Yeah.
Bye bana, mimi sina la ziada. La msingi labda wateja wako, neno moja kwa wateja wako.
Karibuni sana Tambuu Motors. Yeah.
Asante sana.
Shukrani.
Okay.